Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hello na karibu, mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again. Na inawezekana umeshawahi kusikia taarifa tofauti tofauti kuhusiana na mizimu ama mizuka hivi. Umeshawahi kusoma vitabu kuhusiana na wachawi? Umeshawahi kusoma vitabu kuhusiana na majini, mashetani na vitu kama hivyo? So nataka nikupe mambo machache ama vitu kadhaa ambavyo unatakiwa uvifahamu kuhusiana na mizimu lakini pia mizuka. Hata kama ukiwa unatembea huko barabarani ukikutana na hali kama hiyo, basi hauhitaji kujiuliza mara mbili tatu, moja kwa moja unatambua eneo hili bwana, kuna vitu ambavyo sio vya hali ya kawaida. Na by the way, nitakupa vichache, na kama wewe ambao unahisi na vingine utaweza kuviongezea hapo katika ukumbi wa comment section, ili kusudi uweze kushare na baadhi ya Watanzania wenzako na ulimwengu kwa ujumla kwa kile ambacho unakifeel, ili watu waendelee kupata experience kutokana na vitu kama hivi. So katika tafiti tumekuja kugundua kitu cha kwanza ambacho mizimu ama mizuka huwa wanakitumia. Unaambiwa kwa kila watu 200 unaokutana nao mtaani kwenu, basi wawili ni mizuka ama mahosti watu wanaita, ama unaweza kusema mashetani. Yaani katika watu 200 ambao unakutana nao kwa siku kwenye mtaa wenu, basi wawili ni mizuka. Jambo la pili, usipende kujiangalia kwenye kioo mida ya usiku wa manane kuanzia saa 9 mpaka saa 11, sababu mida hiyo taswira unayoiona kwenye kioo kawaida huwa sio halisia. Yaani unaweza kuwa unajiona kwamba ni wewe, but kuna kitu unakuta ni shetani. Yaani unaweza kujihisi sio wewe hivi. Unaweza kana kuwa unajiangalia unaona, mbona kama kuna kitu cha tofauti kidogo kwenye mwili wangu hapa. Mbona usoni kuna namna fulani hivi sio uso wa kawaida. Kumbe kuna mzimu ama mizuka iko pale. So hiyo time kuanzia saa 9 mpaka saa 11, be care my friend. Usijiangalie angalie wale wadada ambao wanajipodoa all the time, angalieni mtakuja kupodoa vitu vya hovyo siku moja. So jambo la tatu, mizuka huwa wanapenda kicheko cha binadamu. Kadri unavyocheka zaidi ndivyo unavyozidi kuwavutia zaidi. Kuna watu wale ambao sisi sio tunasema hawacheki ila wanakwengwenuka, yaani wanacheka kwa milio ya hovyo sana. So mizuka ama mashetani wanapenda sana watu wa design hii kwa sababu hivyo vicheko vinawafanya kuwavutia. Mwisho wa siku vicheko hivyo vitakufanya uwe karibu zaidi na mizimu hiyo kwa sababu ya aina ya wewe ambavyo unawatamanisha watu hao. Jambo la nne ni ukihisi mtu alikuwa amekaa kwenye kitanda chako, basi tambua haupo peke yako. Yaani kama upo on bed, hususan nyakati za night, ukawa unahisi kama mbona kama kuna mtu yupo ameketi maeneo haya, kuna mtu yuko hapo, but wewe humuoni kwa sababu macho yako ni macho ya nyama na damu. Macho yako hayajatengenezwa kuangalia mambo mazito ambayo yamefumbwa. Maona bwana. Na jambo la tano, ukiwa unatembea na ukahisi kuna mtu nyuma yako, basi huo ni mzimu unakuangalia. Binadamu wana uwezo wa kuhisi uwepo wa mizuka. Na moja ya issue ambayo unaweza kufanya uhisi ni mwili kusisimka, nywele kukusimama. Hiyo ni dalili za kukuonesha kuna namna tu, kuna hali ya utofauti katika mazingira ambapo uko. Umeona? Na jambo la sita, ukiwa usingizini ukaota ndoto umeuona mzuka, basi jua kuna mzuka umekukazia jicho hapo na kutizama. Yaani kama night hivi umelala ukawa unaota kuna vitu fulani hivi unaviona, basi ujue direct bwana wako hapo ulipo wewe. Upo hapo, yani huyo mwamba yuko hapo akikutizama. Jambo la saba, muda mwingine ukipiga miayo, basi tambua kuna mzuka unajaribu kukuwekea kitu mdomoni. Ndio maana unashauriwa kuziba mdomo unapopiga miayo. Na hii toka enzi hizo watu ambao kidogo tumekula age tunaelewa tukiambiwa na watu wa zamani kidogo wa makamo kwamba bana, unapokuwa unapiga miayo hakikisha unafunga mdomo, kwa sababu inawezekana walikuwa hawasemi sababu ni kwa nini wanakuambia hivyo, lakini mimi nimekupa ya ndani hiyo sasa kwamba unapopiga miayo hakikisha unaziba mdomo, kutokana na namna ambavyo haya mashaitani na mizimu huwa wanaweza kutumia njia hii kufanya vitu vya hovyo sana. Na 99% ya mizuka ama mizimu bwana haina madhara yoyote kwa binadamu, bali hufurahia tu kumtishia tishia binadamu. Hiyo nimekupa ya ndani. So ya madude bana yanakujaga kwa namna hii, yanaweza asikufanya chochote, yanakuja yanakukalia kalia kichwani, yanakuja na kutishia tishia, yani hivyo ndo furaha yao. Lakini mwisho wa siku 99% huwa hawana cha kufanya.
Lakini kwa utafiti ambao tayari tumepita pita, inasemekana kama utakuwa una uwezo wa kuwaona basi ndipo ambavyo nao wanaweza kukuataki kwa sababu tayari umeshawagundua. Lakini kama wewe ni kama mimi, tunapita pita tu, tukutane nao tusikutane nao, hatuelewi chochote, basi kuna asilimia 99 wakatuacha kwa sababu wanajua sisi ni kama midori yao hivi. So nimesema ni share nawe taarifa hiyo uweze kufahamu, kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili yako wewe kupata updates na matukio tofauti tofauti ya kujifunza, lakini pia kuburudisha. Mimi ni Voice of Siraj, nikukumbushe kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo kuruhusu taarifa kila wakati kutokea hapa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.